Mwenyekiti wetu ndugu yangu Saleh Akida, katibu, viongozi wenzangu wa tawi la Mwanza mjini, habari za mchana. Ndugu zangu, kama alivyosema mwenyekiti wetu hapa, sikuwepo, nimeingia jana kwenye saa 2 na safari ya kikazi kidogo, naambatana na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri yetu ya Sengerema na mimi mwenyewe. Tunatakiwa kesho ubalozi wa China, tunatakiwa kwenda kujaza visa. Tuna safari yetu tarehe 20. Kwa mimi nimerudi jana haraka sana, nilikuwa Uganda. Bahati nzuri niliwasiliana na katibu jana usiku kwamba kutakuwa na shughuli yetu hapa leo, lakini mimi nikawa nimeomba kwamba sitakuwa na muda sana kwa sababu reporting time ni saa 7, ndege inaondoka saa 10. Kwa hiyo mimi nitakuwa na mambo machache sana ya kuzungumza kwa wanayanga wenzangu. Nafikiri ndugu zangu, msimu umeanza. Msimu wetu umeanza kama mlivyoona wakati tulipokuwa tunafanya zoezi la usajili, watu wengi walikuwa na wasiwasi, na hata wakati anaondoka kocha wetu Nabi aliondoka kwa haraka sana, lakini sasa sisi kama wajumbe kamati tendaji tulifanya kazi yetu nzuri kwa haraka sana, na waliondoka wote kwa mshtuko sana. Baadhi yao wakawa wanaomba waongezewe mishahara mara mbili. Uongozi wetu chini ya rais wetu tulikaa tukatafakari kwamba awamu yetu mwaka mmoja ulioisha tumefanya mambo mazuri, na tukasema awamu hii ya pili tusiwaangushe wanayanga wenzetu. Kwa mimi ombi langu sana kwa wanamwanza, tuna mechi yetu ya Rwanda. Hiyo mechi inatakiwa ikaishie Rwanda. Yaani niwaombe sana mwenyekiti, yaani nchi nzima inategemea watu wa Lexon kwenda kumaliza mchezo wa Rwanda. Yaani ndugu zangu, niwaombeni sana, ingewezekana mwenyekiti, kila tawi walau tuondoke na gari moja moja kwenda Rwanda. Mwanzo walisema kwamba mechi Rwanda, walipopiga hesabu wakasema Rwanda kwa Yanga ni nyumbani, wakaamua kuchange gia angani kwamba waende, lakini CAF wakakataa. Kwa hiyo ngoma lazima ikaishie wapi? Rwanda. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, hapa sio mbali sana, na mimi mwenyekiti, kwa kila tawi ambalo litasafiri kwa gari tachangia shilingi 500,000. Kwa mimi niwaombe sana mwenyekiti, Rwanda tukaifunike Rwanda.
Yanga oye! Inawezekana, haiwezekani?
Mwenyekiti wetu ndugu yangu Saleh Akida, katibu, viongozi wenzangu wa tawi la Mwanza mjini, habari za mchana. Ndugu zangu, kama alivyosema mwenyekiti wetu hapa, Kuwepo nimeingia jana kwenye saa 2 na safari ya kikazi kidogo, naambatana na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri yetu ya Sengerema na mimi mwenyewe. Tunatakiwa kesho balozi wa China, tunatakiwa kwenda kujaza visa, tuna safari yetu tarehe 20. Kwa mimi nimerudi jana haraka sana, nilikuwa Uganda. Bahati nzuri niliwasiliana na katibu jana usiku kwamba kutakuwa na shughuli yetu hapa leo. Mimi nikawa nimeomba kwamba sitakuwa na muda sana kwa sababu reporting time ni saa 7, ndege inaondoka saa 10. Kwa hiyo mimi nitakuwa na mambo machache sana ya kuzungumza kwa wanayanga wenzangu. Nafikiri ndugu zangu, msimu umeanza. Msimu wetu umeanza kama mlivyoona wakati tulipokuwa tunafanya zoezi la usajili, watu wengi walikuwa na wasiwasi, na hata wakati anaondoka kocha wetu Nabi aliondoka kwa haraka sana, lakini sasa sisi kama wajumbe kamati tendaji tulifanya kazi yetu nzuri kwa haraka sana, na waliondoka wote kwa mshtuko sana. Baadhi yao wakawa wanaomba waongezewe mishahara mara mbili. Uongozi wetu chini ya rais wetu tulikaa tukatafakari kwamba awamu yetu mwaka mmoja ulioisha tumefanya mambo mazuri, na tukasema awamu hii ya pili tusiwaangushe wanayanga wenzetu. Kwa mimi ombi langu sana kwa wanamwanza, tuna mechi yetu ya Rwanda. Hiyo mechi inatakiwa ikaishie Rwanda. Yaani niwaombe sana mwenyekiti, yaani nchi nzima inategemea watu wa Red Zone kwenda kumaliza mchezo wa Rwanda. Yaani ndugu zangu, niwaombe sana, ingewezekana mwenyekiti, kila tawi walau tuondoke na gari moja moja kwenda Rwanda. Mwanzo walisema kwamba mechi Rwanda, walipopiga hesabu walisema Rwanda kwa Yanga ni nyumbani, wakaamua kuchange gia gari kwamba waende, lakini CAF wakakataa. Kwa hiyo ngoma lazima ikaishie wapi? Rwanda. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, hapa sio mbali sana, na mimi mwenyekiti, kwa kila